Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nategemea ninasikika vizuri.
Naam, unasikika.
Tunakusikia Sheikh.
Ndiyo.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kutukutanisha tena hivi leo, na muda si mrefu insha Allah tutakuwa na Sheikh Kinga hapa, isipokuwa sababu nimemfuata hapa msikitini, kwa hiyo kulikuwa na program za hapa na pale msikitini, anamalizia. Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki yake tutakuwa naye baada ya dakika 5-6, tuvumiliane kwa sababu ya mazingira ya hapa na pale. Tukiwa tunamsubiria, mimi nakumbushia kama tunavyofahamu, ikiwa tunaenda mwishoni mwa Ramadhani na leo ni mwezi 26, tulio wengi na pengine wachache mwezi 27. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa Ramadhani hili itakuwa ndio darasa yetu ya mwisho kwa mwezi huu wa Ramadhani. Hii itakuwa darasa yetu ya mwisho insha Allah. Jumatatu inaweza kuwa mwezi 30 au inaweza kuwa mwezi mosi. Kwa hiyo ikiwa mwezi 30 maana yake bado tuko Ramadhani, lakini kutakuwa na pilika za hapa na pale, kwa hiyo tutakuwa hatuwezi kuendelea nayo. Alhamisi itakuwa bado tupo kwenye 6 na pengine bado tutakuwa tupo kwenye kumalizia habari za mwezi, kwa hiyo itatuia uzito kidogo. Kwa hiyo tutaendelea na darasa yetu baada ya 6 kama ilivyo kawaida yetu insha Allah. Hiyo ni taarifa ya kwanza ambayo nilikuwa napenda tuifahamu. Lakini pia tukiwa tunamsubiria, tutapitia baadhi ya au tutakumbushana kidogo kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika kitabu chake kitukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sana tuisome hii Qur'ani na tuifanyie kazi, lakini pia tutambue ukubwa wa hii Qur'ani, tutambue ukubwa na utukufu wa hii Qur'ani. Na wanachuoni wanasema katika jumla ya utukufu na ukubwa wa Qur'ani ni ile tu kufanya kwa kuteremka kwake, basi usiku ule ambao imeteremka Qur'ani ukawa ni usiku bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo hii utaona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa uzito na anatuonesha kwamba Qur'ani sio kitu cha kuchezea. Kwa hiyo hilo nilikuwa natoa tanbihi, na kwa bahati ustadhi ameshafika hapa. Alhamdulillah. Sheikh Kinga, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah
Wa alaikum salam.
wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ahibba fillah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kutafuta ucha Mungu, kwani tumo katika mwezi wa Ramadhani na unatuaga mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameleta kwa lengo la kufikia ucha Mungu kama alivyosema la'allakum tattaqun. Na hatuwezi kufikia ucha Mungu ila tushikamane na yale ambayo ametufundisha Bwana Mtume swalla salama kama alivyoamriwa na Allah tabaraka wa taala. Nukta yangu ambayo nataka nizungumze kwa uchache kiwa wanafunzi, nataka niguse kidogo juu ya Laylatul Qadr au umuhimu wa kuitafuta Laylatul Qadr. Kama ambavyo tunafahamu kwamba masiku haya tunakwenda nayo ni baadhi ya ishara aliyoashiria Bwana Mtume swalla salama inapatikana ndani yake Laylatul Qadr. Na Bwana Mtume swalla salama katika masiku haya ambayo ameyazungumzia, ameyapa muhimu mkubwa, alikuwa akijipinda, akijitahidi, akifanya ibada kwa ghaya ya kufanya ibada, kama anavyotusimulia mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana yashuddu mizara, alikuwa anajifunga kibwebwe kweli kweli katika kufanya ibada. Tamani, kwa nini Bwana Mtume swalla sallam afanya hivyo wakati ameshasamehewa madhambi yake yajayo yaliyopita? Alikuwa akifanya hivyo, umuhimu wa kutuhamasisha sisi ili tujipinde kutafuta usiku huo wa Laylatul Qadr ambao Allah tabarak wa taala anasema ni usiku ulio bora kuliko au zaidi au sawa na mtu aliyofanya ibada kwa miezi 1000 katika hali ya kawaida, ambayo ni sawasawa na miaka 83 hivyo kwa mtu aliyofanya ibada bila kupumzika. Sasa la msingi ambalo tunatakiwa tulizingatie siku hii, Bwana Mtume swalla salama kama ambavyo anatufahamisha Bi Aisha radhiallahu anha pamoja na Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu kwamba Mtume swalla salama anasema alifahamishwa ni lini hasa siku hii, lakini baadaye Mwenyezi Mungu akamsahaulisha. Baada ya kumsahaulisha, hatujui hekima yake ni nini, kwa nini alisahau Bwana Mtume swalla sallam. Nadhani kwa mtazamo wa kawaida wa kibinadamu, kama ingekuwa siku hii ni muayyana, inafahamika kwamba ni siku fulani, basi nadhani watu wangekuwa wanaivizia siku hiyo tu kwa ajili ya kufanya ibada na wasingeshughulika na mambo mengine yote. Wajua kwamba mimi au sisi siku fulani ndio siku hasa ya ibada, ambayo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu hupitisha maamuzi yake ya mwaka mzima. Kwa mtu ukivizia unaipata, unajua mambo yako yamekuwa super. Lakini hili limeondolewa kwa Mtume swalla salama na limeondolewa kwa umma wake, ili umma huu ulete jitihada. Ikiwa tunaambiwa mwenye kufanya ibada, mwenye kudiriki usiku huo kufanya ibada ni sawasawa na mtu aliyofanya ibada miezi 1000 au miaka 83. Alafu ije kirahisi rahisi tu kwamba umekaa unavizia huu ndio muda wa kufanya ibada upate fursa hiyo, kwa kweli itakuwa ni mambo ambayo akilan hayaingii akilini. Kwa hiyo ili tufikie, ili tupate usiku, lazima tuonyeshe jitihada. Kweli tuko serious, tuko makini, tuko tayari na kuyakimbilia hayo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa. Na ndio maana akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhana, kwa riwaya nyingine, au man aqama Ramadhana imana wa ihtisaba, atakayefunga mwezi wa Ramadhani au atakayesimama kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani akiwa na imani kwamba hii ibada naifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa pia na raghaba kwamba haya anayofanya atakwenda kulipwa kwayo na Allah Tabaraka wa Taala, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, huyu mtu anasamehewa madhambi yale aliyotanguliza. Sasa hali hii kama ingekuwa ni siku maalum kwamba unajua ni kesho ndio siku hiyo, bila shaka watu wangepeteka sana, wangekuwa wanavizia tu siku maalum hiyo ifike, wafanye mambo yao na wafanya, kisha wanaacha. Lakini imefichwa, imeondolewa siku hiyo kwa maksudi, ili angalau kama alivyosema Mtume wa salama, alikuwa kana yatahara Laylatul Qadr fi awakhiri shahr Ramadhan, alikuwa akiutafuta mwezi au usiku wa Laylatul Qadr katika zile siku 10 za mwezi wa Ramadhani. Na pia Mtume sasa hakufanya khiana, akatueleza pamoja na kwamba amesema masiku 10 haya ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, lakini akatilia msisitizo sana katika zile ayamul witri fi awakhiri shahr Ramadhan, yale masiku ya witri, kwa maana mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29. Kwa hiyo angalau basi kama hautosimama masiku yote hayo 10 au siku zote hizo 9, basi angalau utafute katika hizi siku za witri ambazo Pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ainisho kwamba huende ikapatikana katika moja ya siku hizi za witiri katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu katika imani, kwa nini tufanye hivyo? Kama nilivyosema, lengo ni kufikia ucha Mungu. Lengo ni kufikia ucha Mungu. Angalia leo hali ilivyovurugika, kwamba watu pamoja kwamba tupo kwenye funga zetu, lakini mambo mengi yanatukimbiza, mambo mengi yanatupeleka mbio, mpaka wengine inawezekana tunaozungumza leo hii kuna mtu hajamaliza hata juzu moja kusoma ya Qur'an. Juzu moja hajachukua muda asome juzu moja amalize. Wapo, lakini katika mambo mengine wanashughulika nayo, wanahangaika na mipira, wanahangaika na mambo ya dunia ambayo hayawezi kuwasaidia kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo angalau basi tuchukue fursa, tutenge masiku haya, tutenge muda huu, angalau tutafute huu usiku wa cheo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kusamehe madhambi yake, madhambi yetu, na kama ambavyo yule mcha Mungu katika kaumu ilizopita alifanya ibada miaka 83 ili angalau tulingane naye yule bwana. Sasa kama tutakuwa sisi ndani ya funga bado na mambo yetu ya mipira, ndani ya funga bado na mambo yetu ya kucheza karata, ndani ya funga bado na mambo yetu ambayo kwa kweli hayana msingi katika ibada zetu, vipi tunaweza tukalandana na hao watu waliofanya ibada kwa muda huo? Kwa hiyo umma huu umependelewa, badala ya kuambiwa tufanye ibada miaka hiyo 83, Allah tabaraka wa taala akaamua kuleta siku moja, japo kwa ameificha, lakini Bwana Mtume sasa kwa huruma yake pia akasema angalau tutafute katika siku au masiku 10 ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakika tunafahamu kwamba miezi mitukufu ndani ya Qur'an imetajwa ni miezi minne: mwezi Muharram, mwezi Dhulqaada, mwezi Dhulhijja na Rajab. Miezi hii ndio imetajwa kwamba ni miezi mitukufu. Sasa huu utukufu wa Ramadhani umekujaje? Utukufu wa Ramadhani umekuja kwa kuteremshwa ndani yake Qur'ani tukufu ambayo ni huda linas wa bayinati minal huda. Utukufu wa mwezi huu umekuja baada ya kuteremshwa ndani yake hii Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa ulimwengu wote. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tutafute usiku, tuache mambo yetu ambayo yanaweza kutupelekea kusahau, yanaweza kupelekea kupoteza muda, yanaweza kutupelekea tukawa mbali mbali na kukimbizana na yale mambo ambayo tutafuta radha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tunakimbizana na mambo ya dunia ambayo hawezi kutufaa katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah Tabaraka wa Taala ameteua siku hii, siku ambayo tunasema kwamba ndio kama ni bunge ndio siku ya kupanga bajeti ya mwaka mzima. Kwa hiyo si vyema mtu masiku haya ya kupita, kwa sababu hatujui ni siku gani, basi tuitafute kwa nguvu kama alivyofanya Bwana Mtume wa salama, kwa kana yashutu mizara wa yakhdhahala, akiamsha watu wake. Kwa usiwe ni wewe tu unaamka peke yako, kama ni baba wa familia ukaacha familia. Hakikisha unaamka wewe, unaamsha na familia yako, lakini pia na wale ambao unawamiliki, ili waweze kupigana, wajifunge kibwebwe kama alivyofanya Bwana Mtume wa salama, ili waweze kufikia tija na mafanikio makubwa katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, tumesema hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu fiha yufra kul amrin hakim, anapambanua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majambo yake matukufu kabisa, anaweka hukumu zake, anapangilia mipango yake kwa kila mmoja katika viumbe tuliomo katika mgongo wa dunia. Kila mmoja bajeti yake, atakula kiasi gani, atavaa kiasi gani, ataishi kwa namna gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio siku ambayo anapangilia siku hiyo. Hivyo ni vyema ukutwe unafanya ibada. Nabii Aisha radhiallahu ta'ala anha, baada ya kumsikia mumewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza umuhimu wa siku hii, akamwambia, je, mimi nikidirikiwa au ikinidiriki siku hiyo, labda nimekuta nafanya ibada na alhamdulillah nikaukuta usiku huo wa Laylatul Qadr, nisemeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambayo ndio tunaambiwa sisi, amwambie Allah tabaraka wa taala, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ni uradi, ni dua ambayo kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ameisema, hatuna shaka unaweza ukaomba dua zingine nyingi tu, lakini ukiomba hii ambayo ndiyo amemwelekeza mkewe kipenzi, basi utakuwa umepatia zaidi kuliko kuleta zingine ambazo inaweza kuwa ni nzuri, lakini hii kwa kuwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza mke wake baada ya kuulizwa, akaona umuhimu wa kumfundisha, basi tuitumie tu katika dua zetu, katika nyiradi zetu, katika adhkari zetu, tulete kwa wingi dhikri hii ili tuweze kuwafiki yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza mke wake Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, na ametuelekeza sisi umma wake. Na nadhani kwa haya machache ningeomba inshallah taala kama takuwa nimeteleza ni katika mapungufu tu ya uchache wa qillatul ilm, basi Allah taala atujalie, atuwafikishe na atuwezeshe tuweze kuidiriki hii siku tukufu na atupe kheri zinazopatikana katika siku hiyo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru sana Sheikh Hassan Kinga kwa kutukumbusha tukiwa leo tumebakisha siku chache, kwa hiyo nadhani tujitahidi kuzitumia siku hizi chache zilizosalia ili tuweze kupata faida katika mwezi huu wa Ramadhani. Jambo lingine, kwa sababu kama tulivyozungumza itakuwa darasa yetu ya mwisho, tunakumbushana kutoa zakatul fitri. Wale ambao watakuwa na ziada ya matumizi yao ya mahitaji yao ya siku ya Idi na usiku wake, basi kila mmoja atoe zakatul fitri kiasi cha kilo 2.5 kama ambavyo wanachuoni wamefanya takriban. Kwa hiyo kuwapa wale wasiojiweza, na mtu mwenye familia watolee watu wake wa familia anaowasimamia, lakini pia mwanamama, dada, kama mumewe hana uwezo na yeye uwezo anao wa kutoa, anaweza akajitolea yeye mwenyewe na akamtolea pia mumewe vile vile. Kwa hiyo hizo tunakumbushana tukiwa tunamalizia na kuhitimisha. Sijui kama kuna lolote la ziada.
Na ni labda nikumbushe katika hayo yanayozungumzwa. Siku hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku alikuwa anakesha, lakini mchana alikuwa anakaa itikafu kama anavyosimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Sisi tumegubikwa na shughuli nyingi. Sasa angalau basi siku zote hizi 10 zisikupite. Kama kuna siku uko huru, uko free, hauna yalau upate hizo kheri ambazo kama ambavyo tumeelekezwa na Uislamu. Tolewe. Kwa hiyo tujitahidi kutoa zakatul fitri ili saumu zetu ziweze kufika salama mbele Allah tabaraka wa taala. Kama mtu hatofanya wakati ana uwezo, kujua kwamba ana dhima. Mimi siwezi kuhukumu kwamba somo yake itakuwaje, lakini atakuwa na dhima kutokutekeleza lile ambalo tumeelekezwa na Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kwa hayo machache, inshallah Allah tuwafikishe katika kila la kheri na atusamehe makosa yetu na atupe fadhila nyingi, kheri nyingi, hasa tukiwa na raghaba ya kupata hayo ambayo tunakusudia kuyapata. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nadhani kutokana na muda naomba tuishie hapa. Insha Allah tutaendelea kukutana, kama kutakuwa na jambo la ziada tutafahamishana. Basi tuishie hapo kwa leo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.